Utengenezaji wetu wa pazia la pompom kama kitu wanafunzi walichoweza kubuni, tuna vifaa ambavyo vinatakiwa kutumika. Tunatakiwa tuwe na mkasi, tunatakiwa tuwe na nyuzi kulingana na rangi utakazochagua. Lakini wakati wa utengenezaji inategemea na kifaa utakachochagua kutumia. Mfano, unaweza kutumia kitu chochote chenye pembe nne, kitu cha mviringo, hivyo vyote vinakusaidia wewe kupata umbo utakalolitaka. Tofauti na hivyo, unaweza kutumia kitu hata kama lula. Hivyo basi tutaenda kuona kwamba ni kwa namna gani wanafunzi wetu wameweza kuelewa vitu tulivyowafundisha mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo hapa tunachoenda kufanya, tutaanza hatua ya kwanza ya utengenezaji. Lakini kwa sababu mazingira yetu ni ya shule, tumeweza kuchagua dhana zifuatazo. Tutatumia daftari, counter book, tutatumia rula, tutatumia kopo la maji hapa na counter book kama mnavyoona. Kutokana na maelezo hayo basi tunaweza kuanza. Na unavyotengeneza inategemea na tunasema ukubwa wa pambo unalolitaka. Kwa hiyo sasa tuna wanafunzi wetu hapa, kuna ambao wanatumia counter book, kuna ambao wanatumia rula. Ili tuweze kupata maumbo mazuri, watazungusha kwenye vifaa walivyonavyo mara 60. Baada ya kukata, atatoa uzi katika kifaa alichozungushia. Baada ya kutoa atashika uzi wake vizuri ili aweze kufunga kwa kukaza kabisa kuweza kupata pambo analolitaka. Kwa sababu hawa tunaowaona hapa wametumia counter book, nyuzi zao ni ndefu, kwa hiyo itabidi wafunge mara nyingi ili kupata pambo la aina moja. Ametumia rula kuzungusha uzi wake ili kupata umbo analolitaka. Anaenda kwenye hatua ya kukata. Hapa tumepata ua letu kama hili. Tunakuja hawa wanafunzi hapa, ubunifu wao kuzungusha nyuzi, wametumia nyuzi za aina mbili na kifaa walichokitumia ni countable.
Kwa hiyo imebidi, kwa sababu nyuzi zao zipo nyingi na zinahitaji, bado tunahitaji kupata umbo linalofanana, wameweza kufunga katika vifundo mbalimbali. Hivyo wataenda kukata kama tunavyoenda. Anachambua ili kupata uzi uliozidi aweze kupunguza kwa kutumia mkasi. Kata tena. Ametambua katika pambo lake kuna nyuzi ambazo zimezidi, anazipunguza kwa kutumia mkasi. Kama tunavyoona tumepata pompom zetu za aina tofauti kulingana na rangi tulizochagua. Hii hapa tukiwa tumetumia rangi mbili, tukiwa tumetumia rangi moja, tukiwa tumetumia rangi moja pia. Hivyo katika vifaa ambavyo tulivitaja mwanzoni, itabidi tuwe na uzi na sindano, ambao tunasema kwamba uzi na sindano ambayo itatumika kuunganishia pompom zetu tulizozitengeneza hapa. Kama tunavyoona anaunganisha sasa ili kupata kitu alichokikusudia kukipata.
Kwa
Kwake tunaona anajaribu kuchanganya rangi.
Kuanzia malengo au nimeharibu?
Hebu ngoja kwanza. Anaweza lakini hata bila kushikiwa. Sema sasa hii yetu inaleta kwa mfano.
Subiri, subiri.
Tayari? Baada ya kumaliza kutengeneza pompom zetu ambazo tumezihitaji kulingana na pazia tunalolihitaji, sasa tunaenda kutengeneza kamba ya kupachika hizo pompom zetu tuweze kupata pazia.
Sasa anayefanya uelekezaji.
Kwamba yaani mimi nilikuwa tunawafungia tunaanza sasa. Ili yani kuwaonesha kwamba tunatakiwa tufungie kwa nini? Kwa urefu.
Kwa tayari mara zimeshaanza.
Sawa. Hapa tuko kwenye hatua yetu ya mwisho ya utengenezaji wa pazia.
Ambayo inaweza kutumika maeneo mbalimbali. Unaweza ukatumia kwa matumizi ya nyumbani, unaweza ukatumia kwa matumizi ya ofisi, unaweza pia ukatumia kwa matumizi ya vyumba vya saluni, mahotelini na sehemu nyingine. Kama mnavyoona kwamba ni wanafunzi wetu wabunifu kabisa wakimalizia hatua yao ya mwisho ya utengenezaji wa pazia yetu.
Rema, sogea huku.
Sogea hivi. Hapo.
Na sogea hivi na.
Hapa ya utengenezaji wa pazia ya utengenezaji wa pazia. Hivyo basi ni ubunifu wako wa mwenyewe, unaweza kuamua kufunga kwa urefu unaolingana, au wakati mwingine tunasema kutumia rangi unazotaka wewe mwenyewe kulingana na upendeleo wako. Kwa mfano, wanafunzi wetu hapa tunaona kwamba ubunifu wao wameona kwamba wameweza kutumia rangi za aina ambayo wao wameona ni nzuri, na wameweza kufunga pazia yetu kwa urefu nao unaolingana. Hivyo basi uchaguzi wa rangi unategemea eneo lako husika unalopendelea wewe kuweka. Kama unaweza kutumia sehemu za ofisini, unaweza kuona kwamba ni rangi gani ambazo zinaweza kuwa za kuvutia zaidi, Kwa hiyo basi, kama pia una pazia lako linaenda kutumika kwa matumizi ya nyumbani, pia ni uchaguzi wako wa rangi kama tunavyoweza kuona hapa. Tuko kwenye hatua yetu ya mwisho ya kutengeneza pazia. Hivyo basi tutaenda kuangalia ni nyuzi zipi ambazo zimezidi. Ndio sasa naweza kufika. Na huu sasa ndio muonekano wa pazia ambalo tumelitengeneza. Muonekano wa pazia letu ambalo wanafunzi wabunifu kabisa wameweza kulitengeneza kwa kuchagua rangi zao nzuri na za kuvutia. Nadhani linapendeza sana.